Nimekuja kukagua hapa daraja la Mzinga na upanuzi wa barabara ya kutoka Kokoto mpaka Kongowe. Ile eneo kwa hakika tunayo maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba tunapunguza msongamano kwenye jiji la Dar es Salaam. Moja ya eneo ambalo ni sumbufu na korofi sana ni hili eneo la Mzinga, Kongowe, Kokoto. Ni eneo sumbufu sana, na Watanzania wanaotumia barabara hii wamekuwa wakipata changamoto kubwa ya kusimama katika foleni kwa muda mrefu, hata masaa 3 hadi 4, na kama ulivyosema mbunge, wakati mwingine mpaka 5. So nimekuja hapa kuleta matumaini, matumaini makubwa ya kwamba kuna kazi inakuja kufanyika hapa. Tunatanua hii barabara, tunaijenga katika barabara 6, kwa maana 4 zinakwenda juu, 2 zinashuka, na zile 2 zingine zitakuwa ni za barabara ya mwendokasi. Kwa hivyo hizo zitaendelezwa pale mbele mradi wa mwendokasi utakapokuwa unaelekea Mkuranga. Lakini na hili daraja litapanuliwa ukubwa wake na litakuwa ni daraja refu sasa ambalo litaondosha kero kwa kiwango kikubwa sana. Ninaendelea kuwaomba wananchi wanaotumia barabara hii na Watanzania wote tunaotumia barabara hii kuendelea kuwa na uvumilivu, na tujue kwamba hiyo kazi inakwenda kuanza muda si mrefu. Na ninakuhimiza sana mtendaji mkuu wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS, Engineer Besta, uhakikishe kwamba tunapata mkandarasi wa uhakika mwenye uwezo wa kufanya hii kazi. Nisingependa kabisa kuona anakuja mkandarasi mbabaishaji ambaye hana uwezo wa kufanya hii kazi. Tunaamini tunao wakandarasi wazuri katika nchi hii wengi wenye uwezo na uzalendo wanaoweza kusimamia viwango vya ubora na wakafanya kazi kwa wakati. Sasa epukeni njia yoyote ya kuhakikisha tunapata mkandarasi asiyekuwa na vigezo vizuri. Tupate mkandarasi wa maana, na hilo mlifanya haraka. Tunataka sisi hii kazi ianze. Kwa hivyo kama mlikuwa bado mmelala usingizi juu ya kazi hii, nataka muamke, changamkeni, tupate mkandarasi wa upanuzi wa barabara na baadaye ujenzi wa daraja. Ili jambo tunaliita la kufa na kupona. Ili ni jambo la kufa na kupona. Nataka hii barabara itanuke mara moja na hatimaye Watanzania wanaotumia barabara hii wapate unafuu. Na sio vibaya, kwa kuwa mnao mchoro, wapeni watu wa vyombo vya habari design ile ya hii barabara itakavyokuwa hapa, ili Watanzania watumiaji wa barabara hii wawe na matumaini kwamba Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amesikia kilio chao, amesikia maoni yao, na mama huyu ni msikivu na rais wetu ni mpenzi wa watu. Kwa hivyo kwa namna hiyo ya upenzi wa watu na usikivu wake na namna ambavyo yeye anajali changamoto za Watanzania na anatutuma sisi wasaidizi wake wakati wote tuhakikishe ya kwamba tunashughulikia hizo changamoto, ni muhimu sana. Nataka kesho watu waone, kesho kutwa Jumatatu, katika vyombo vya habari matarajio ya barabara hii na scope yake itakavyokuwa, na wajue kwamba serikali ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan iko kazini.
Kwanza, barabara hii ndio lango kuu la watu wanaotokea kusini na hata wanaotokea kwenye jimbo lako.
Ndio.
Barabara hii inawahusu wabunge wengi na wa majimbo, akiwepo pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, inamhusu barabara hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, barabara hii ina umuhimu wa kipekee. Vifo vilivyotokea kwa barabara hii toka mimi niingie kuwa mbunge ni zaidi ya vifo 15 vimetokea katika barabara hii, na vifo ambavyo vimesababishwa na magari kushindwa kupanda Kutokana na wingi wa foleni unaotokana na barabara hii. Mheshimiwa Waziri, barabara hii nimeshashuhudia hapa mimi mwenyewe binafsi kama mbunge, nimestack barabarani hapa kwa zaidi ya masaa 5 bila kusogea mbele wala kurudi nyuma. Kwa hiyo katika kero kubwa ya jiji la Dar es Salaam na jimbo langu la Mbagala ni barabara hii ambayo tunaita Kokoto mpaka Kongowe. Mheshimiwa Waziri, mara kadhaa nimekuwa nikizungumzia bungeni, nikiisemea bungeni ili iweze kupata ufumbuzi katika barabara hii. Lakini nilikuwa najua yapo mambo mawili makubwa yalikuwa yanaweza yakawa ndio kukwama kwa barabara hii. Moja, barabara hii ilikuwa inahitaji fidia, na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tumeshuhudia wananchi wakilipwa fidia zaidi ya bilioni 12.6 zimetolewa na wananchi. Kwa kweli mpaka sasa hivi kama mbunge, malalamiko niliyoyapata kuhusiana na swala la fidia ni madogo sana, na naamini nimeafikisha kwa meneja wa TANROADS mkoa, na yeye anaendelea kuyafanyia kazi, na kwa uweledi na uelewa mkubwa wa Mheshimiwa Rais wetu, naamini malalamiko hayo yatapata ufumbuzi wa haraka.
Ujenzi wa daraja la Mzinga utajengwa kwa kutumia fedha za Benki ya Dunia kupitia mpango au dirisha la dharura linaitwa Crisis Response Window, ambalo Benki ya Dunia imetoa fedha takriban shilingi milioni 70 za dola za Kimarekani ambazo zitakwenda kwenye wakala wa barabara nchini TANROADS, lakini zingine 30 zitakwenda TARURA katika kujenga barabara na madaraja kwa upande wa TARURA. Sasa moja ya madaraja ambayo ni muhimu ambayo yapo katika mpango wetu wa manunuzi na fedha hizo sasa hivi zipo ni hili daraja letu la Mzinga. Na napenda nikueleze Mheshimiwa Waziri, tutafanya haraka sana kuhusu taratibu zote za manunuzi, na itakapofika tarehe 31 mwezi huu wa Januari tutakuwa tumekamilisha taratibu zote za manunuzi kupitia taratibu zetu za manunuzi ndani makao makuu. Tulikuwa tunashirikiana na ofisi ya mkoa katika manunuzi, lakini kwa kuwa daraja hili liko complex na gharama zake ziko juu ya kiwango kile ambacho mkoa ilitakiwa ifanye manunuzi, kwa hiyo walileta makao makuu na sisi tunakamilisha manunuzi ya ujenzi wa daraja hili. Lakini ujenzi wa barabara ya kilomita 3.8 kutoka Mbagala kwenda Kongowe huko katika hatua za mwisho, na vile vile tunategemea mpaka ikifika mwezi Februari tutakuwa tumekamilisha manunuzi ya kumpata mkandarasi ambaye atajenga kipande hiki.